BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ni takriban wiki mbili sasa tokea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi afanye ziara katika masoko na wafanyabiashara na kuagiza kushushwa kwa bei za bidhaa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hakuonekani kufanyiwa kazi na waziri mwenye dhamana ya biashara Zanzibar. Hayo yamebainishwa na makatibu wa vyama vya siasa vya demokrasia Makini Amir Hassan Amir na Hamadi Ibrahim Mohamed wa UPDP wakati wakizungumza na waandishi wa habari.
Wananchi huko mitaani tunaulizana, ile tamko la Mheshimiwa Rais linakwenda wapi? Ukienda dukani leo unaikuta bei ya sukari ni 3200 hadi 3500 katika maeneo mengine hapa Zanzibar. Badala ya kushuka, yani inaendelea kupanda. Kuna dhamira gani katika nchi yetu? Kuna malengo gani kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais? Wazanzibari tunaitumia sukari katika takriban sukari nyingi wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni zao kubwa ambalo linatumika katika, ni kionjo katika yani futari nyingi sana. Tunapoikosa sukari sisi ama tukishindwa kununua sukari kutokana na bei yake, basi tutashindwa hata kufutari. Kiujumla, tulikuwa tunamshauri Mheshimiwa Rais ajitahidi kuzungumza na watendaji wake, ile tozo iliyotolewa, VAT iliyoondolewa, basi tuone mapunguzo yale ya sukari, kwamba sasa wananchi tunanunua bidhaa ile kwa bei elekezi, angalau iliyoshuka bei.
Tunaona sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani wapo umeshafika. Mheshimiwa Rais kapunguza VAT kwa minajili ya kwamba sukari Zanzibar ishuke bei. Mwenzangu ameshazungumza kwamba bado sukari Zanzibar bado bei sio nzuri. Mheshimiwa Rais ameshasema zao la muhogo ambao muhogo wa Zanzibar tunatumia sana. Basi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shabani, mimi nikuombe sana Omar Shabani, kaa na wafanyabiashara waambie mtafanyaje kuhakikisha kwamba mazao haya ya nafaka wananchi wa Zanzibar tutasaidia katika bei rahisi.
Katika mkutano huo, Mheshimiwa Ameir amemtaka makamu wa kwanza rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman kutumia taaluma yake kumsaidia rais badala ya kuhubiri kuvunja amani na maelewano yaliyopo nchini yanayojengwa kwa takwa la kikatiba kupitia serikali ya umoja wa kitaifa.
Lakini mimi nimuombe sana Mheshimiwa Omo Othman Masoud Othman, mwanasheria nguli, kwanza asidanganye wananchi wa Zanzibar, na pia vile vile ajiheshimu kwamba yeye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kwa hivyo taaluma yake ya wanasheria aitumie katika kutafsiri sheria ili wananchi wa Zanzibar asiwatie katika wahaka.
Waheshimiwa hao ambao uchaguzi uliopita waligombea nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia vyama vyao wametumia nafasi hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kwa Wazanzibari, sambamba na kutoa mkono wa pole kwa wananchi wa kijiji cha Kisiwa Panza kisiwani Pemba kwa msiba uliotokea hivi karibuni, pamoja na kuwatakia Waislamu wote Tanzania na duniani kwa ujumla heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwanza niwape pole wananchi wa kisiwa cha Pemba, kisiwa Panza sikosei, ambao walipata na mitihani na ile mitihani ya Mwenyezi Mungu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika makaburi yao, na wale ambao hawajapoa bado basi Mwenyezi Mungu awajalie wapoe haraka. Na pia niwatakie Wazanzibari wote Ramadhani Karim, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mkutano huo unaashiria hisia za kuwapunguzia wananchi ugumu wa maisha kwa kupunguza bei za bidhaa. Unajiri wakati Zanzibar inaingia katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku viongozi hao wakiahidi kufanya ziara katika maeneo ya masoko na biashara, ikiwa ni kuunga mkono kwa vitendo juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini mimi niwaambie tu kama wanasiasa, kama katibu mkuu, tutafanya ziara sisi wanasiasa tutafanya ziara kupita kwenye masoko kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuona kwamba yale ambayo ameyazungumzia kuhusiana na swala zima la kupunguza na kutokuzidisha bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inafanywa kazi. Mimi niwaambie waandishi wa habari na wananchi kwa jumla, sisi kama wanasiasa, mimi kama Ameir Hassan Ameir katibu mkuu, tutafanya ziara soko baada ya soko, tutakwenda kuangalia na pia tutaita waandishi wa habari kuzungumzia kwamba ile kauli ya Mheshimiwa Rais imefanywa kazi katika kiwango gani.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.